Je, unaweza kuolewa na ex wa dada yako ama kaka, unaweza kumuoa mwanamke ambaye uliwahi kutembea na ndugu yake? Hii ni story ambayo inazungumzia dada wawili kutoka kwenye familia moja ambao wamezaliwa na baba mmoja na mama mmoja. Lakini mabinti hawa wamekuwa wakilelewa na mama yao ambaye alikuwa akiwa pressure sana na kuwalazimisha waweze kuolewa. Mama huyu ni mama ambaye anatamani sana mabinti zake wapate mume na waolewe. Leo ameamka asubuhi, basi anawaombea. Wamepiga maombi pale, mama anapiga rabashaka rabashaka akiwaambia kwamba naomba mnapotoka na mkienda huko mkutane na wanaume na wanaume hawa waweze kuwaoa, kwa sababu mimi nimechoka kukaa na watoto wa kike wakubwa nyumbani, nataka muolewe. Mama akapiga maombi pale, watoto wanaangaliana, sasa mama leo vipi tena? Ukicheki ni watoto fulani hivi wazuri, wana muonekano mzuri, shape wanayo na sura wanayo. Sasa leo Ella amerudi nyumbani na kuanza kumwambia mama yake kwamba mama, nimechumbiwa, naomba umuite dada aje kuona. Dada yake alipofika pale akafurahi sana kuona kwamba mdogo wake amechumbiwa. Baada ya siku kadhaa Ella akawa anaongea na mpenzi wake ambaye mpenzi wake huyu anaitwa Kevin, na kutaka kumwambia kwamba sasa ni wakati wa wewe kuja kujitambulisha nyumbani, na Kevin amepata kazi ya kuja kufanya hapo mjini, kwa hiyo anatakiwa kwenda kujitambulisha kwao na Ella. Sasa baada ya Kevin kuja pale nyumbani, anafungua tu mlango akakutana na Tamara. Tamara akabidi ashtuke. Kevin akamwambia Tamara. Wakati bado hawajakaa sawa, Ella akaja akamkumbatia Kevin na kuanza kumwambia, kwani nyinyi mnafahamiana? Kevin akasema, yeah, tunafahamiana zamani sana, tulishawahi kuonana. Lakini sikuwahi kujua kama wewe ni ndugu yako. Ah, ni ndugu yangu, ndo dada yangu, karibu nyumbani. Kevin akasema asante sana. Walipofika pale nyumbani, sasa ikabidi Tamara aweze kumwambia Ella ukweli. Akamwambia Kevin alikuwa ni ex wangu. Na Kevin mimi nimedate naye kwa muda mrefu sana, hakuwahi kutaka kunioa. Na chanzo cha mimi na yeye kuachana ni kwa sababu siku zote alikuwa nikimwambia swala la kunioa anakasirika na anashindwa kuongea kabisa na mimi. Mama akaanza kufoka kwamba ina maana unataka kuniambia kwamba Kevin ni ex wako? Kwa hiyo kwa sababu ni ex wako ndo unataka binti yangu mimi asiolewe? Akamwambia mama, mimi sijasema binti yako asiolewe, lakini nimesema tu kweli kwamba huyu mwanaume nimewahi kutembea naye, ni mwanaume ambaye nimewahi kudate naye. Mama akachanganyikiwa pale, akaanguka chini na kuanza kupiga mayowe. Mama analia anasema, he, mimi nijua hizi ni baraka, mtoto wangu anakuja kuolewa. Sasa hivi tena amekuwa matatizo mengine. Mama anapiga mayowe pale, binti kabidi aanze kumbembeleza mama yake na kumwambia, mama sikiliza mama, mimi kiukweli Kevin nampenda na ni mwanaume ambaye nimechagua kuishi naye, na haijalishi kama aliwahi kutembea na dadangu, mimi atanioa tu na niko tayari kufunga naye ndoa kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana ana dhamira ya kunioa. Tamara akasema, mimi sijakukataza kuolewa, nimesema tu ukweli kwamba nimewahi kudate naye, na sio kwamba ni mwanaume mbaya, lakini nimekwambia ukweli kwamba amewahi kuwa ex wangu, ni mtu ambaye nimewahi kuishi naye kwenye nyumba pika pakua. Kwa kama unaamua kuolewa naye hamna shida, mimi sina tatizo lolote. Sasa ikabidi Ella na Kevin waweze kukutana kujadili hilo swala. Ella akawa anamwambia, mimi sioni tatizo liko wapi, hata kama umewahi kutembea na dada yangu, lakini mimi nakupenda wewe, na hiyo ilikuwa ni miaka mingi iliyopita. Na Kevin akamwambia ni kweli, ni miaka mingi iliyopita, na mimi na dada yako tuliachana kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa naviona haviko sawa kwa dada yako, na yeye alikuwa ni mtu ambaye ni king'ang'anizi, alafu ni msumbufu, analazimisha mimi nimuoe wakati ambao mimi sikuwa tayari kumuoa. Ni miaka 4 sasa imepita toka tumekuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya mimi na yeye kuachana kwa sababu tu nimegundua kwamba dada yako nimewahi kutembea naye. Ella akamwambia hata mimi sioni kama kuna haja ya kuachana. Sasa huku Tamara akawa yuko na rafiki yake anamuelezea kwamba haiwezekani ex wangu aje nyumbani kujitambulisha kwa ajili ya kumuoa mdogo wangu. Kweli? Shoga yake anamwambia, hey, na wewe unakubali? Akamwambia sasa nifanyeje? Imagine, yani just imagine kwamba ex wangu amekuja nyumbani kutaka kumuoa dada yangu. Mwanaume ambaye mimi nimeishi naye kwa muda mrefu, kila nilipokuwa namwambia kuhusu swala la kunioa alikuwa hataki kabisa. Shoga yake akamwambia, mwenzangu sasa hapo utafanyaje? Akamwambia sina namna, itabidi tu nikubaliane na hali halisi. Sasa Kevin ikabidi aende nyumbani kwa ajili ya kuonana na mama mzazi wa Ella. Na walipofika pale katika maongezi, Kevin akamwambia mama, mimi nampenda sana binti yako na nimedhamiria kumuoa. Mama ikabidi amuulize, kwani unaishi wapi? Akamwambia mama, mimi nimefikia hotelini, kuna project nimekuja kufanya huko, lakini wakati huo nafanya taratibu za kuja kujitambulisha na kutoa mahari. Mama akamwambia unaishi hotelini kwenye uchumi huu? Kweli mwanangu ni wa kukaa hotelini na uchumi huu wa sasa hivi? Sisi hapa nyumbani tuna nyumba kubwa sana na tuna chumba cha wageni. Kwa nini usije ukakaa hapa wakati unafanya prosesi zako za kuja kujitambulisha? Lakini pia ukimaliza hiyo project yako ambayo unaifanya ukurudi kwako, utaenda kuliko kukaa hotelini sasa hivi na gharama zote za maisha. Kwa nini usije ukaa hapa nyumbani? Sisi hatuna shida, tunakukaribisha tu. Kevin akashtuka kidogo, lakini akaona kama ni kweli naweza nikakaa nyumbani na hamna shida yoyote. Sawa, japo kwa kikwetu sisi kukaa kwa wako jamani, nao mtihani unahitaji uwe na moyo uende ukakae kwa wake na binti mwenyewe hata hujamuoa. Siku iliyofuata Ella ikabidi amfuate dada yake Tamara na kumwambia, sikiliza nikwambie, Sijui wewe na Kevin mlikuwa mna background gani, sijui mlitokea wapi, sijui mna mahusiano gani, lakini kiukweli mimi niko tayari kuolewa na Kevin. Dada yake akasema nini? Akamwambia mimi niko tayari kuolewa na Kevin. Uko serious kwa unataka kuolewa na ex wangu? Akaambia mimi nampenda na ni mwanaume ambaye ananipenda. Sidhani kama kuna sababu ya mimi na yeye kuachana eti kwa sababu aliwahi kutembea na wewe. Ikabidi mama awaite na kuanza kuelewesha, nisikizeni waambieni, nyinyi ni ndugu na mnatakiwa kukubaliana kwamba hili swala lilishatokea na lazima liendelee. Na Tamara akaambiwa kwamba wewe ndio unatakiwa usimamie maandalizi ya ndoa ya dada yako. Kwa hiyo utasimamia kuhusiana na mapambo, utasimamia gauni, utasimamia kila kitu kuhusiana na mdogo wako. Na wewe ndio utakuwa bridesmaid, kiongozi wa wale maids kwenye harusi ya ndugu yako. Sawa. Tamara akakasirika, akamwambia mama, ina maana kweli naona unga mkono hili swala mimi kwenda kuwa msaidizi wa mdogo wangu wakati anaenda kuolewa na ex wangu? Kweli mama naona support? Akamwambia sasa huyu ni mdogo wako, unataka kumwacha kwa sababu tu umewahi kudate na mume wake? Haiwezekani, lazima mambo mengine yaendelee. Tamara ikabidi aondoke pale kwa hasira na kwenda chumbani kwake. Sasa usiku ulipofika, Tamara akakutana na Kevin kwenye corridor. Kevin akiwa ameenda kuchukua maji jikoni. Akaanza kuongea naye, akamwambia sikiza nikwambie, mimi sidhani kama kuna haja ya sisi mimi na wewe kugombana kwa mambo ambayo yameshawahi kupita. Sidhani kama kuna haja ya mimi na wewe kutokuwa na maelewano mazuri ama wewe kutokuwa na maelewano na mdogo wako kwa sababu tu ya mambo yaliyopita. By the way, wewe ni msichana mzuri na una kila kitu na kila sifa ya kuwa mwanamke bora. Haimaanishi kwamba tuliachana kwa sababu wewe ni mbaya. Ni vile tu kuna vitu ambavyo mimi na wewe hatukuweza kuelewana. Tamara akamwambia nisikilize, fanya kilichokuleta, wewe umekuja nyumbani hapa kwa ajili ya kumchumbia mdogo wangu, naomba umchumbie, ukimaliza uondoke. Mambo mengine mimi sitaki kuyajua. Wakikaa mezani muda wa kula, Kevin anamsifia sana Ella na kumuelezea jinsi ambavyo alivyo mzuri na kumwambia mama yake kwamba binti yako ni mzuri sana, ni mrembo, cheki alipopika chakula ni kizuri, napenda sana mapishi yake na niko tayari kumuoa binti yako. Nadhani nikimuoa nitakuwa ni mtu mwenye furaha sana. Tamara akipita anawaangalia kwa jicho la wivu na kuona kwamba hivi mwanaume anajisikiaje? Amedate na mimi, anataka kumuoa mdogo wangu, bado amekuja kukaa nyumbani kwetu, amekaa na mezani anakula na chakula. Hivi kweli wanaume wa siku hizi wakoje? Kweli unaweza ukajiamini ukakaa mezani kwa wakwe, unakula unapiga nao story hali ya kuwa umeshawahi kutembea na mdogo mtu? Usiku ulipofika mama kama kawaida ni muda wa maombi, ikabidi amuite Kevin pamoja na Ella na Tamara, akaambia naomba niwaombee. Katika maombi yake alikuwa akimwombea sana Tamara apate mume ili aweze kuolewa, na akimwombea Kevin pamoja na Ella waweze kuishi kwenye ndoa yao na idumu, na akasema kwamba kama kuna jicho lolote la wivu, kama kuna mtu yote ana chuki na hii ndoa, basi chuki yake ipigwe radi na iweze kusambaratishwa na Mwenyezi Mungu. Shabaraka shabaraka, piga radi chuki haya iliyopo katika hii ndoa. Na mimi naomba mwanaume yoyote aliyoko mtaani amuone binti yangu Tamara, amuoe, aache kukaa nyumbani. Mwanaume yoyote tu atakayejitokeza huko, yoyote tu, ili mradi awe ni mwanaume, aweze kumuoa binti yangu. Binti yangu anateseka, hana mume, ana miaka 30 na kitu sasa hivi kashaanza kuwa mshangazi, hana mume yoyote, naomba aweze kuolewa. Tamara anamwangalia, huyu mama vipi tena, mbona kama simuelewi, mambo ya ushangazi yametoka wapi tena jamani kwenye hii familia? Basi Kevin ikabidi amuombe Tamara aweze kutoka out, angalau waweze kuongea na waweze kumaliza tofauti zao na kuelezana kwamba kwa nini waliachana. Hakukuwa na ubaya wowote wao kuachana. Kevin akamwambia nisikize nikwambie, ni miaka mingi imepita na mimi nimesha move on tayari, na lengo langu mimi ni kumuoa mdogo wako. Nampenda sana mdogo wako na niko tayari kumuoa. Hakuna chuki, hakuna kisasi, hakuna chochote. Ni kwa sababu tu mimi sikuwa najua kama Ella ni mdogo wako. Tamara akamwambia, lakini kwa nini ulikuwa hutaki kunioa mimi? Kwa nini miaka yote nimekuwa nikikusisitiza kuhusu swala la kunioa, hujawahi kutaka kunioa? Kevin akamwambia, nisikize nikwambie, wewe ulikuwa ni mwanamke ambaye ni msumbufu, haukuwa mvumilivu. Siku zote ulikuwa ni mwanamke ambaye unataka mimi nikuoe. Nikirudi kazini, story ni ile ile kuhusu kunioa. Nikienda nyumbani, story ni ile ile, unataka unioe. Yaani nilikuwa siishi kwa amani muda wote, ikafikia sehemu mpaka chakula ukawa haunipikii kwa sababu tu sijakwambia kwamba nitakuoa lini. Hata unyumba ukawa haunipi kwa sababu tu unataka mpaka nitakaposema nitakuoa lini ndipo tutakapoendelea na mahusiano. Mimi nikaona kama unanisumbua, nikaamua kuachana na wewe. Kwa kile kitendo cha kuwa kila siku unaniuliza nitakuoa lini, nitakuoa lini, nitakuoa lini, nitakuoa lini, kapelekea mimi kuona kwamba haya mahusiano yatakuwa ni magumu sana, nikaamua kuachana na wewe. Hiyo ndio sababu pekee iliyofanya mimi na wewe tukaachana. Usumbufu, mimi na wewe tulikuwa hatuendani, nyota zetu zilikuwa zinapishana kwa sababu wewe ulikuwa una vision zako na mimi na vision zangu. Lakini sasa miaka imepita, nimeamua kumpenda mdogo wako, sikujua kama ni ndugu yako, na tumeshafikia hii hatua. Sidhani kama kuna haja ya mimi na yeye kuachana kwa sababu yako. Tamara akawa ni mtu wa huzuni, akiwa nyumbani ni mtu ambaye anawaona wapenzi wawili wanapendana, na kati mwanaume huyo alipaswa kuwa mume wake. Basi anaona haya maisha ni magumu sana, yaani nyumba nimeshaanza kuiona ni ngumu, kwa sababu hao wanapita huku, yeye anapita kule.
Sasa Ella ikabidi amfuate na kumwambia, dada, nisikize nikwambie, mimi nimekuchagua wewe bridesmaid, lakini pia nimekuchagua usimamie harusi yangu, unisaidie kupata gauni, unisaidie kupata mtu wa mapambo, mpiga picha na kila kitu. Lakini pia Kevin amesema kuna kazini yake anakuja anaitwa Raymond, mtashirikiana naye kwa ajili ya kuweza kusimamia hili swala. Naomba unisaidie ndugu yangu, wewe ni dada yangu. Dada yake akamwambia, sasa nina kingine cha kufanya. Hivi niambie, unataka uniambie unafikiri nitakataa? Nikikataa si nitaonekana mimi na roho mbaya na chuki na ndoa yako. Mimi nitakusaidia kwa kila kitu ambacho unakitaka. Nitakutafutia huyo mtu wa mapambo, nitakutafutia mtu wa urembo, nitakutafutia kila kitu. Na huyo Raymond atakapokuja tutashirikiana kwa ajili ya swala hilo. Baada ya hapo Tamara alienda kuonana na shoga yake kama kawaida na kumwelezea situation iliyopo kati yake yeye na mdogo wake. Rafiki yake ikabidi amshauri, akamwambia, nisikilize, wewe msaidie ndugu yako, fanya hili jambo liende, usije kuonekana wewe ndo unapinga ndoa za watu bure. Fanya hili jambo liende na mambo yaishe. Sasa Tamara alivyorudi nyumbani, alirudi ni usiku sana. Mamake ikabidi aanze kuangalia saa. Saa ngapi sasa hivi unarudi? Hivi kweli mtoto wa kike miaka 30 na kitu unarudi muda kama huu, huna mume, huna nini? Hivi utaolewa lini wewe mwanamke? Kwa nini unakuwa unaishi bado kama binti wakati wewe ni mtu mzima? Tamara akakasirika, akaondoka, akaenda ndani akaanza kulia. Akasema, hivi kwa nini mama amekuwa kila siku akinipushi mimi ni swala la kuolewa? Kwa nini mama amekuwa akiniona kama vile mimi sijakamilika, yani mimi sio mwanamke ambaye nimekamilika? Kila siku yeye ni kunisema tu mimi kuolewa, kuolewa. Sasa hivi ameanza kumtumia mpaka mdogo wangu kama mfano kwamba kwa nini mdogo wangu yeye kapata mchumba mimi bado sijapata? Yaweza kuwa mimi siko sawa, au kuna sehemu mimi siko sawa, au na matatizo. Tamara alijisikia vibaya sana na alilia peke yake kwa sababu anaona kama ananyanyasika kwenye ile familia. Asubuhi Tamara alivyoamka akakuta mama ameita mtaalamu. Mtaalamu huyo sasa sijui ni wa dini ama ni wa kienyeji, lakini amekuja pale kwa ajili ya kumwombea binti. Na mtaalamu kila akimwangalia anasema, mbona huyu binti hana matatizo yoyote? Inaonekana tu yuko sawa. Mama akasema hapana, yuko sawa. Yaani huyu ana miaka 30 na kitu hajapata mume. Leo hii mimi nimekuita hapa umuombee, hebu tusaidie, tuombeane, hebu tusaidie. Mimi niombe na wewe uombe kwa imani yako, kila mtu aombe. Ikabidi sasa yule mtaalamu asimame na kuanza kuomba. Wakati wanaomba, kila akiomba anaonyesha kwenye nyashi kwamba naomba apate mume, apate mume. Mwanaume amekazania apate mume, apate mume, raba shaka, raba shaka, apate mume. Lakini kila akiomba maelekeo yake yote ni kwenye nyashi. Huku upande wa pili Kevin pamoja na Ella wakakubaliana, wakamwambia, sikiza nikwambie, hakuna kitakachotutenganisha mimi na wewe kwa sababu tunapendana na ndoa hii tutaifunga. Ikabidi Ella aende kukutanishwa na Raymond, ambaye Raymond ni cousin wa Kevin. Akamwambia, bwana, huyu ndiye atakayesimamia ndoa yangu mimi. Kwa hiyo huyu pamoja na dada yako watakutana na watakaa pamoja kukubaliana mimi ninachokitaka na wewe unachokitaka, kwa sababu huyu cousin yangu ananijua na wewe dada yako anakujua. Kwa hiyo mtakaa mtajadili kwa ajili ya kupanga namna gani mnaweza kufanikisha ndoa yetu. Ella ikabidi amwambie dada yake Tamara kwamba naomba uende nyumbani kwa Kevin kwa sababu sasa hivi Kevin ameondoka hapa nyumbani, amefikia hotelini na ndugu yake. Naomba uende ukawasalimie, alafu uende ukakutanishwe na Raymond, mtu ambaye mtapanga kwa ajili ya maandalizi ya ndoa yetu. Sasa huku nyumbani Raymond pamoja na Kevin wakati wamekaa wakawa wanapiga story. Raymond akawa anasema huwezi amini, yani yule mwehu mwenda wazimu eti ni ndugu yake Ella kweli? Raymond anambia yule dada kichaa ulikuwa unaniambia una date naye kipindi kile ndo amekuwa ndugu yake wa Ella. Akasema wewe huwezi amini, yani nimeshangaa kuona kwamba wana undugu na wanajuana. Wakati ile maongezi anaongea, Tamara akaingia. Akasikia ile maneno kwamba ina maana kwamba mimi ni mwenda wazimu kichaa. Tamara ikabidi aondoke kwa hasira. Kevin akamfuata kumwambia, nisikilize, haya ni maongezi tu ya wanaume. Sisi ni kawaida sana kutumia maneno kama haya katika maongezi yetu. Usijisikie vibaya, wewe sio mwenda wazimu, wewe sio kichaa. Wewe ni mwanamke mzuri na unajielewa. Kwa naomba unisamehe kwa maongezi haya, naomba ukae na Raymond mkubaliane uweze kufanikisha hili swala, usilete ugumu, usije ukaonekana wewe ndio una chuki na unataka kuharibu ndoa yetu. Tafadhali nakuomba. Maneno haya nimeyasema kwa sababu tu nilikuwa naongea na mwanaume mwenzangu, lakini wewe sio kwamba uko hivyo. Basi ikabidi Raymond pamoja na Tamara wakae kwanza kujadili namna gani ndoa ya ndugu zao itakavyokuwa. Lakini kila Raymond anavyoongea, Tamara yuko busy anachezea simu, anamjibu majibu short tu, hana anachokiongea, hana anachoshirikiana. Raymond ikabidi ajiulize, huyu mwanamke ni wa aina gani? Au ndio maana Kevin alimshinda? Mbona kama anaonekana ana attitude sana, kiburi kingi, au anajivunia kwa sababu yeye ni mrembo. Lakini Raymond hakukata tamaa, akabidi kumuelezea namna ambavyo ndugu yake Kevin anataka. Akataka kumwambia kwamba sikiliza, naomba tukubaliane, nenda kamuulize mdogo wako kuhusiana na nguo ambayo anataka kuivaa ili tuweze kujua kwamba atavaa nguo gani. Raymond ikabidi amuite Kevin na kumwambia, Kevin, nisikize nikwambie, sijui mwanamke ulimfanya nini na sijui ilikuwaje, lakini amekuwa ni mtu mwenye hasira sana, hataki hata kuongea. Yani nimekaa nimejadili naye siku nzima hajatia neno hata moja, yeye ni kujibu tu mhm, aha, basi. Kwani umemfanya nini? Kevin akamwambia, sasa kiukweli Mimi mwenyewe sielewi, yani kilichotokea hapa sijui tunaweza kukitatua kwa sababu tayari imeshatokea na mimi nimeshatambulishwa na niko tayari kwa ajili ya kumuoa Ella. Lakini sasa hii hali inazidi kuwa mbaya. Lakini kwenye maongezi ya Kevin na Raymond, muda wote Raymond anamsifia Tamara na kusema kwamba Tamara ni mwanamke mzuri, sema tu kuna namna ambavyo hajapata mtu akaelewana naye. Basi siku ilivyopita Tamara kama kawaida akawa ameenda kwa Kevin kwa ajili ya kuweza kuzungumza na Raymond kujadili lile swala la ndoa. Raymond baada ya kumuona akasema, "Hichi sasa ni kisanga, leo kazi ipo." Raymond ikabidi amwambie, nisikize nikwambie, mimi na wewe tumechaguliwa kuja kuandaa ndoa za ndugu zetu. Kwa hiyo nisikilize, naomba tuongee kwa kuelewana, tukubaliane, acha kiburi, acha dharau, unijibu ninapokuuliza, tushirikiane ili swala liweze kufanikiwa. Hawa ni ndugu zetu, sisi hatukupanga haya mambo yatokee. Mimi mwenyewe sikupanga hili swala litokee. Kwa hiyo mimi na wewe hatuna chuki, hatuna ugomvi, tunataka tuelewane. Akamwambia, nisikize nikwambie, sihitaji kuelewana na wewe, sihitaji kuelewana na mtu yoyote. Mimi niko hapa kwa ajili ya kufanikisha hili swala na sio kwamba napenda. Kwa kama hutaki au ufurahii namna ambavyo mimi na react, naomba uniache. Tamara ikabidi aondoke. Kevin akabaki anashangaa, oh mwanamke kinachomsumbua ni nini? Mbona kama vile ana kiburi na anajeuri, shida iko wapi? Tamara kwenye gari analalamika, anampigia simu ndugu yake, anamwambia, nisikize nikwambie, kama hili swala la kusimamia ndoa yako limeshakuwa gumu, mimi naachana nalo. Kwa sababu kila ninayekutana naye ananiambia mimi sijui nina wivu, sijui nina chuki, sina chuki yoyote. Alafu msiniteme mimi kama vile ni mtu mwenye chuki. Naomba mniache. Kevin ikabidi ampeleke Raymond kwenda kumtambulisha kwa mama yake mkwe na kumwambia kwamba mama, huyu ni Raymond ambaye ni kazini yangu, ndo ninayekaa naye sasa hivi kwa sababu hapa nyumbani sasa hivi sipo, na huyu ndiye atakayepanga maandalizi yote ya ndoa yetu mimi na Ella, na atashirikiana pamoja na Tamara kwa ajili ya kufanikisha hili swala. Mama akasema nimefurahi sana kumuona Raymond na nilimuona siku ya utambulisho, kwa hiyo ni jambo jema kama umeamua kumchagua yeye awe mwandalizi na awe best man wako, ni jambo jema. Sasa jioni ilivyofika, Tamara akarudi na hasira na kuanza kumfokea mama yake. Akamwambia, mama, kwa nini unanikutanisha na wanaume mimi eti nianze kuchumbiwa? Yaani unanikutanisha tu na kila mwanaume. Umenipigia simu leo na unaniambia kuna sehemu inabidi niende, kumbe unataka kunikutanisha na mwanaume. Alafu mwanaume mwenyewe mtu mzima. Kwa nini unanifanyia hivyo? Mama akamwambia, hivi binti yangu wewe kwa nini unakataa wanaume? Kwa nini unakuwa unachagua sana wanaume? Nimekutafutia mwanaume ana hela, ana fedha na anakupenda. Kwa nini hutaki kwenda kuolewa naye? Akamwambia, mama, hivyo unahisi tu ni kuolewa tu ghafla na mtu ambaye hata simjui. Umenikutanisha naye mimi sijui hata ametokea wapi. Kwa nini unanifanyia hivi? Hivi mama, kwa nini unanilazimisha mimi kuolewa? Mama ikabidi aanze sasa kulia na kusema, mwanangu, mimi wakati niko mdogo nilikuwa hivyo hivyo, nilikuwa nachagua, mara sitaki mwanaume huyu, mara nataka mwanaume huyu, akaja mwanaume mwenye hela na kutaka kunioa. Sikumkubalia kwa sababu nilikuwa simpendi. Lakini mwisho wa siku kadri umri ulivyokuwa unazidi kwenda, nikalazimika kuolewa na mwanaume ambaye simpendi. Na wazazi wangu walinilazimisha mimi kuolewa. Niliolewa na mwanaume ambaye nilikuwa simpendi, alikuwa ana hela ndio, lakini sikuwahi kumpenda hata siku moja. Niliishi naye miaka yote pasipokuwa na upendo wowote. Baba yenu mimi sikuwahi kumpenda kabisa. Nililazimishwa kuishi naye kwa mateso na manyanyaso kwa sababu ni mwanaume ambaye nilikuwa simpendi. Imagine unalala na mwanaume ambaye humpendi, unaongea na mwanaume ambaye humpendi, unaamka asubuhi unakutana na mwanaume ambaye humpendi. Kwa ile maisha yalikuwa magumu na mimi sitaki wewe binti yangu uingie kwenye hayo maisha. Akamwambia mama, sio kwamba hutaki niingie kwenye hayo maisha, wewe ndio unaniingiza kwenye hayo maisha. Unanilazimisha mimi kuolewa na mwanaume ambaye sijawahi kumpenda. Yaani wewe kila mwanaume unayemuona unataka mimi anioe. Kwa nini unalazimisha mimi niolewe? Wakati wangu utapofika nitaolewa tu, naomba uniache. Basi Tamara akatoka akaenda kumtafuta Raymond na akakaa chini na kuanza kuongea na kumuelezea sasa kwamba bwana, sasa sikiliza nikwambie, mimi na wewe tukae chini tukubaliane kwamba sasa hivi tunasimamia ndoa ya ndugu zetu. Sawa, mimi na wewe tukae tujadili ndoa inaendaje, kwa sababu tusipofanikisha hili swala tutaonekana sisi tuna wivu na tuna chuki. Basi Raymond ikabidi aingie sasa urafiki na Tamara na wakaanza kupatana. This time wanaongea vizuri. Raymond mara amemletea chakula, akamwambia bwana sikiliza, hatutaki kujadili swala la ndoa ukiwa una njaa. Kula chakula, tujadili, tuongee vizuri. Tamara na mbona kama ndugu yangu kama mahaba yameanza tena kukua. Anyway, akachukua chakula, akala, wakaanza kujadili namna gani wanaweza kufanikisha lile swala. Raymond na Tamara wakawa wameenda kwa mama kwa ajili ya kuongea naye ni namna gani anataka ile ndoa iweze kuwa na vision yake na ana maono gani ama ni rangi fulani ya nguo ambayo mama anaitaka ili aweze kuvalishwa. Katika maongezi kuna namna mama aliongea na kuonyesha kwamba kitendo cha Tamara kutokuolewa basi Tamara ana matatizo, yani hayuko sawa. Tamara kama amekasirika na kumwambia twende tukaendelee na shughuli zetu. Kwenye gari Raymond ikabidi amuulize Tamara kwamba kwani kuna nini? Inakuwaje mamako anaongea vile na wewe unakubali akwambia kwamba wewe kama vile kutokuolewa kwako kwamba una matatizo? Sidhani kama ni kitu kiko sawa. Akamwambia kiko sawa, mama yeye ndo anavyoona, mama anaona niko sawa. Akamwambia hapana, sio sawa. Wewe ni mwanamke mzuri, ni mrembo, una kila sifa ya kuwa mwanamke bora, una sifa ya kuwa mke wa mtu. Lakini sidhani kama mamako anatakiwa kukuambia kwamba wewe kutokuolewa basi una matatizo. Akamwambia mamangu amekuwa hivyo siku zote, kwa hiyo achana naye.
Kevin na Raymond baadaye nyumbani wakiwa wamekaa, Raymond akaanza kumsifia sana Tamara, kumwambia bwana Tamara ni mwanamke fulani hivi ana akili. Yaani ukikaa naye kwenye maongezi ukimsikiliza, ana akili, shida ni moja tu. Yeye ni mkorofi, ni mtata, kuna shida iko sehemu. Yaani kuna namna yeye anapenda mambo yake yaende vile anapotaka yeye. Sio kwamba anataka kuendeshwa wala anapenda kupelekeshwa. Ndio maana kama vile tunamuona kama, lakini yuko vizuri tu, ni hajapata tu mtu wa kumpenda na kumuonyesha upendo wa dhati. Lakini mimi nadhani kama nikiamua kuwa naye kwenye mahusiano, Kevin akasema mahusiano, ndugu yangu umeshampenda tena sasa hivi tu? Akamwambia hamna, naona kama vile ni mwanamke ambaye anastahili kuwa na mwanaume ambaye anampenda na akamuonyesha upendo. Ni mwanamke mzuri na anajielewa. Kevin akabidi akasema, sawa, mimi sijui, nawaachia nyie, as long as mnasimamia ndoa yetu, huenda mkajikuta na nyinyi mmesimamia ndoa yenu pia. Huwezi jua. Basi Raymond alivyokuwa amekaa na Tamara wakaanza kuwa wanaongea, na Raymond akaanza kumsifia sana Tamara na kumwambia kwamba wewe ni mwanamke mzuri sana, ni mrembo, na kiukweli kwa hizi siku ambazo tumekuwa pamoja kusimamia hili swala la ndoa, nimejikuta nimekupenda na nimegundua kwamba wewe ni mwanamke wa kipekee. Sijui imekuwaje, lakini nafsi yangu inaniambia kabisa kwamba wewe ni mwanamke ambaye unanifaa na ninaamini naweza kuwa kwenye mahusiano na wewe na tukafika mbali. Tamara akamwambia unasemaje? Mbona kama sikuelewi? Akamwambia huo ndo ukweli. Kiukweli tangu nimekaa na wewe kuna namna nafsi yangu naisikia na moyo wangu unaniambia kabisa kwamba wewe ni mwanamke ambaye unafaa. Raymond akataka kumkiss Tamara, lakini Tamara akawa kama hajafurahishwa na kile kitendo na akawa ameondoka. Raymond akabaki pale anajiuliza, au nimekosea kumwambia. Lakini Tamara alivyoenda kwa shoga yake na kuanza kumwambia, bwana rafiki yangu, huyo mwanaume ambaye nimepangwa naye sasa kwa yeye ndo best man na mimi ndo best woman. Kuna namna ananiambia mara sio ananitaka, mara sio ananipenda, sio ni kweli mimi hata sielewi, lakini sijui, ngoja tuone itakavyokuwa. Shoga yake akamwambia kweli wewe usiniambie. Akamwambia yeye kuna namna anaonyesha kama vile ananipenda, lakini mimi kama kuna namna vile nampenda, ni mwanaume fulani hivi mstaarabu, ananijali. Yaani kuna namna tu mimi nahisi kama vile, anyway sijui, ngoja tuone itakavyokuwa. Wakati wamekaa nyumbani, Raymond pamoja na Tamara wanajadiliana, Kevin akawa amekuja pale na kumkuta pale kama Tamara amekaa namna fulani kama ana uchovu, akaanza kumtania, akamwambia umechoka au unataka nikufanyie massage? Tamara akasema hapana, naomba usinifanyie chochote. Raymond akasema amna, ni massage tu ya kawaida, hakuna sehemu yoyote ambayo nitakugusa ambayo ni mbaya. Tamara akasema naomba uniache, usinishike. Kevin akasema okay, sawa, basi basi basi. Raymond akawa kama amekasirika na kumfuata Tamara nje na kuanza kumwambia kwa nini unaruhusu Kevin akushike namna ile? Akamwambia mimi sijamruhusu anishike. Akamwambia no, yani haiwezekani unamruhusu anakuwa karibu na wewe kiasi kile, alafu unaongea naye kama vile bado unamtaka. Kwani shida iko wapi? Akamwambia kaka, mbona kama unataka kuleta ugomvi? Mimi simtaki na wala hamna chochote kinachoendelea. Sawa. Basi jioni Kevin akiwa amekaa na Tamara wanaongea sasa katika namna ya kuweza kuwekana sawa na kukubaliana kwamba hakuna chochote kinachoendelea kati yao, hakuna hisia zote zilizopo kati yao kwa sasa hivi. Kwa hiyo wanatakiwa wafocus na swala la ndoa. Lakini Tamara akamwambia hapana, wewe unasema hakuna chochote kinachoendelea sasa hivi, lakini mimi bado ni hisia zangu zipo kwako, bado nakupenda. Kevin akasema sasa hivi tunatakiwa kufocus na ndoa yangu mimi na mdogo wako. Wakati bado wanaongea, Tamara akataka kumkisi Raymond. Wakati wanataka kukisi, mara Ella akaingia. Alivyoingia akasema nini kinaendelea? Kwa nini mnafanya hivi? Kwa nini mnanifanyia hivi? Dada, unanifanyia mimi hivi? Yaani unajua kabisa kwamba bado siku chache mimi niweze kufunga ndoa, halafu unanifanyia kitu kama hiki. Kwa nini unanifanyia hivi? Yaani ina maana nilijua tu, yaani mimi nilijua tu dada, wewe huwezi kukubali mimi nifunge ndoa. Yaani wewe huwezi kunipenda mimi hata siku moja. Kevin ikabidi aingilie kati, akamwambia sikize, hakuna kilichotokea chochote unachokiona hapa, sivyo unavyofikiria. Akamwambia sivyo unavyofikiria mimi wakati nimeona kwa macho yangu. Akaondoka kwa hasira. Kevin ikabidi amfuate mpenzi wake Ella. Sasa huku nyumbani mama kacharuka, kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unamharibia mdogo wako? Yaani mdogo wako anatakiwa kuolewa, wewe umeenda kufanya kitu kama hiki. Hivi inakuwaje unakuwa kwa nini unakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Mimi nilijua tu wewe ni mwanamke ambaye hutaki kabisa ndugu yako aolewe, kwa sababu wewe hutaki kuolewa basi unataka na ndugu yako naye asiolewe. Tamara akajisikia vibaya, akawa anaenda kugonga kwenye mlango wa ndugu yake, ndugu yake hataki kufungua. Huku upande wa pili Raymond amekasirika, anamkuta Kevin anamwambia kwa nini unafanya vile? Yaani zimebaki siku chache, siku 5 tu ufunge ndoa na mke wako, unaamua kwenda kufanya mambo kama hayo, unanidhalilisha ndugu yangu eh. Alafu kwa nini unaenda kwa mwanamke ambaye nimeshakwambia mimi nampenda na nimeshakwambia namtaka? Kwa nini unafanya hivyo? Ina maana uliziki na mdogo wake, umeamua sasa kutaka kula kuku na mayai yake. Yaani wote unataka kutembea nao kwa wakati mmoja. Wewe ni mwanaume gani? Umenidhalilisha sana mwanangu, umezingua kinoma yani. Yaani umezingua, nimekumind kinoma yani. Tamara ikabidi aende kumfuata Kevin na kwenda kumueleza kwamba nisikize nikwambie, najua umesikia kilichotokea, naomba unisamehe, nimekuja hapa, sija hapa kwa ajili ya kujadili swala la ndoa ya ndugu yangu wala ndoa ya Ndugu yako wewe, nimekuja kujadili swala langu mimi na wewe. Nikiza nikwambie, kilichotokea kati yangu mimi na Kevin ilikuwa ni katika namna ambayo nilikuwa nataka kuona je, bado hisia zangu zipo kwake ama tu ni moyo wangu au na nafsi yangu vilikuwa vinajidanganya. Lakini nimegundua kwamba sasa hivi sina hisia tena na Kevin. Mimi sasa hivi nina hisia na wewe, na nimegundua kwamba hisia zangu kwako ni za kweli na ni upendo. Hata kile kilichotokea nimejisikia vibaya sana, na nimeona nije nikwambie ukweli kwamba naomba tuwe kwenye mahusiano, naomba tudumishe mahusiano yetu na tusimamie ndoa ya ndugu zetu iweze kufanyika na mambo mengine yaweze kwenda. Raymond akamwambia ina maana bado unataka kusema kwamba yani wewe unanipenda mimi na yalicha yaliyotokea? Akamwambia no, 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 no. Kilichotokea kimetokea, na mimi ninachokwambia sasa hivi ndio uhalisia. Mimi sina hisia tena nyingine na Kevin. Mimi sasa hivi nina hisia na wewe. Na nimegundua ni mwanaume ambaye unanipenda, na mimi kiukweli kwenye moyo wangu nakupenda na naomba tuwe na mahusiano. Naomba tusahau yaliyopita tugange yajayo. Raymond ikabidi anamwambia nisi nikwambie mimi nakupenda sana na nakukubali sana. Na ni kwa muda mrefu toka nimekufahamu nimekuwa nikikuona wewe ni mwanamke mrembo na unastahili kuwa na mwanaume ambaye anakupenda. Kwa hiyo nisikie nikwambie, naomba haya yote yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, tusimamie ndoa ya ndugu yetu na mambo mengine yaweze kuendelea. Upande wa pili pia Kevin naye akaanza kumuomba msamaha Ella na kuanza kulia na kumwambia sikiza nikwambie, kilichotokea ni bahati mbaya, mimi sikuwa nimekusudia, lakini mimi bado nakupenda na nataka ili swala liweze kuendelea, ndoa yetu iweze kufungwa. Nyumbani Tamara akabidi amuite Ella pamoja na mama yake na kuomba msamaha kwa kilichotokea na kuambia kwamba kilichotokea kimetokea na haikuwa kwamba yeye ana dhamira ya kutaka kuvunja ndoa yao ama kutaka kuzuia ndoa yao isifungwe. Ilikuwa tu ni bahati mbaya, alikuwa anajaribu kuelezea hisia zake na mwisho wa siku akajikuta katika ile hali. Kwa hiyo anaomba kusamehewa na anaomba ndoa ifungwe na ataendelea kusimamia kama kawaida kama ilivyokuwa makubaliano. Basi ikabidi ndugu hao waweze kupatana, Raymond pamoja na Kevin nao wakapatana. Raymond akaenda kujitambulisha kwa mamake Tamara na kumwambia kwamba mimi nampenda sana Tamara na niko tayari kumuoa binti yako na nimempenda na nataka tuende kwenye mahusiano. Mama alifurahi sana kuona kitendo kile, kuona kwamba mabinti zake wote wawili wanaenda kuolewa na isitoshe wanaenda kuolewa kwenye familia moja. Mama akafurahi sana na kuwaombea na kusema kwamba ndoa zao ziwe zenye baraka. Na movie hii inaitwa Ways to Love You kutoka huko Nigeria, na mimi naitwa Amani Kilaha. See you next episode. Bye bye.